Yes, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Mangalatv, tumerudi tena kwenye kipaza sauti tukiunguruma kutokea huku Kigamboni kwenye upepo mzuri wa bahari. Tuko na shabiki wa Yanga kinda kindaki, huyu anaitwa Sulu Yanga, mtu maarufu kwelikweli ndani ya klabu ya Yanga African, akizungumza mawili matatu kuelekea tamasha la wapinzani wake Simba Sports Club. Ndugu yangu, karibu tujumuike, Watanzania wanahitaji kukusikia.
Asante sana Mangalatv, nashukuru kwa kunikaribisha tena kwa mara nyingine. Ukweli kwamba ni kweli nimeumizwa na matukio ya timu yangu da Yanga Africa, ila niwahakikishie tu na mimi nitafuata mlolongo wa Alikiba. Nikisema nafuata mlolongo wa Alikiba, na mimi kwenye tamasha la Simba Day sitokosa kiukweli, kwa sababu kuna vivutio vingi ambavyo nahitaji kwenda kuviona. Ukiangalia kiundani kwamba kweli Yanga viongozi bado hawapo sawa, na viongozi bado wana umimi na wanajiangalia wao kama wao, hawaangalii sisi mashabiki ambao tunapiga kelele tukiwa tunamwaga jasho, tunapiga kelele mtaani na mashabiki wenzetu, tunatoa hamasa tofauti tofauti katika sehemu tofauti tofauti. Wanajiangalia wao, wanaangalia hela. Sawa, ndiyo mpira hela, lakini bila kutengeneza wale walio chini, kutengeneza hamasa, hakuna pesa design kama hiyo. Binafsi nimekata tiketi ya kwenda kuangalia Simba Day na nitakuwepo katika Simba Day, nitaangalia tamasha, ingawa si tamasha letu la Yanga. Tuliambiwa kwamba kuna msanii mkubwa anatoka nje atakuja huko, kuna mambo babu kubwa, lakini msanii mwenyewe kutoka nje tumemuona, msanii wa nje kweli, Jux yule ni msanii wa nje katumbuiza, tumeona hela zetu zimegongwa. Yaani kifupi, sasa hivi bwana Yanga mambo yao wanayafanya kiujanja ujanja ujanja tu, kiujanja ujanja ujanja tu, mpaka mimi mwenyewe naumia. Leo hii unajiuliza kwamba eti Bangala hayupo Yanga. Bangala huyu ambaye tumepigana naye miaka kadhaa, tumetafuta ubingwa wa Yanga Afrika mpaka Yanga anakuwa bingwa. Leo hii unaambiwa Juma Shabani hayupo Yanga. Watu ambao tayari washaendana na fan base ya timu. Leo hii unaambiwa Faisal Salum mtoto hayupo Yanga. Ni watu ambao wamebeba timu yetu imefika katika hatua nzuri kabisa. Alafu na Simba Day na wananchi mmeiharibu. Alafu wenzenu Simba Day wametengeneza vizuri na wanafanya mambo mazuri ambayo hata mashabiki wao wanafurahia. Ni mwaka gani ambako kuna timu ilifanya tamasha kama hili wakamaliza tiketi zote kabla ya siku kutimia? Tunasema kwamba hakuna. Mambo hayo tumezoea kuyasikia kwenye Manchester United huko Uingereza, tumezoea kuyasikia huko Ufaransa na sehemu tofauti tofauti, lakini kwa Tanzania hii Simba wametupiga bao la kisigino.
Yes, Simba imewapiga Yanga bao la kisigino.
Bao la kisigino.
Maneno ya Sulu Yanga. Pointi ya msingi, shida iko wapi? Ukitazama mgeni rasmi katika tamasha la Simba Day, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan atakuwa mgeni rasmi, lakini nyinyi Yanga kule mambo yenu hayaeleweki. Changamoto haswa ama shida kubwa iko wapi? Yanga wanaferi wapi mpaka mashabiki wanakimbia tamasha lao na kwenda kushuhudia Simba Day? Nini Ahmedally amefaulu? Nini Ally Kamwe ameferi?
Kifupi nikimzungumzia msemaji wa Simba, amefaulu, katuonesha hamasa na kaonesha kwamba kweli yupo karibu na mashabiki zake, hajaangalia wa juu wala wa chini. Narudia tena kwa upande wa pili kwamba walitufanya tuwe bize wiki mzima kufuatilia kibegi tu. Walitufanya tuwe bize wiki nzima kufuatilia kibegi tu, tangu safari inaanza Dar mpaka inafika mlima wa Kilimanjaro, mpaka begi linaanza kupigwa mnada na mpaka lilikofikia sasa hivi. Kiukweli Ally Kamwe aangalie na viongozi wake au wajipange na viongozi wake, watengeneze kitu ambacho kinaweza kutufanya mashabiki tukajisikia raha na furaha katika kila kitu ambacho wao wanakifanya. Kwa sasa hivi simaanishi kwamba baba nimekataa moja kwa moja Yanga, hapana. Yanga inabaki kuwa ni nembo ambayo naikubali, ila kinachoniuma zaidi viongozi waliokuwepo sasa wanafanya mambo ili mradi yaende, wanaangalia pesa sana, Kulikoni mambo mengine yoyote. Mpira pesa, lakini tengeneza vyanzo vya pesa kwa njia nyingine. Usitengeneze vyanzo vya pesa kwa kuwabana watu ambao wapo chini, alafu wewe ukajitengenezea. Hivi kweli Yanga Day inaweza kasajili mchezaji kwa bei gani ambayo inaingia? Mmeshindwa kusajili mchezaji kwenye kupete pesa ambayo ilipatikana kwenye nini, kwenye makombe ambayo tuliyokusanya, kombe la shirikisho ambayo tumefika fainali.
Shirikisho.
Si pesa nao za maana zile, kauzwa Mayele hapa, si pesa za maana. Nini kingine kinachotakiwa tena uje uchange pesa kutumia siku ya wananchi, ukawabana wananchi wenyewe? Hivi unajua maana siku ya wananchi? Hivi unawajua wananchi wewe? Wanatuchanganya viongozi.
Unataka kusema sasa hivi klabu ya Yanga inaanza kupata mpasuko ama kugawanyika?
Tunaelekea huko kunagawanyika viongozi kwa mambo ambayo wanayafanya.
Unataka kuniambia viongozi wa Yanga wana tamaa ya pesa, kwa maana kwamba wamemuuza Mayele, D Juma Shabani na baadhi ya wachezaji, na pia hata katika tamasha la Simba Day, Yanga Day, naona viingilio vilikuwa juu kweli kweli, ukilinganisha na bajeti ya wananchi wa Tanzania ama vipato vyao.
Mpasuko utaendelea kuwepo. Binafsi viongozi wa Yanga na washauri, atakaye niona yoyote kiongozi ama iwe msemaji iwe shabiki yoyote ambaye naye atakuwa anaumia kama nilivyoumia mimi, hii clip inyonye na wewe uisambaze, na sisi tuamke wana Yanga, tusipelekwe kama wanavyopelekwa hivi na kina JSM au mabosi. Kila siku ndiyo Mo analalamika napata hasara, lakini je, mipangilio inakwenda haiendi? Inaenda. Kuna kinaonana wameshuka hapa, lakini wenyewe nakwambia vipi? Hawapati maslahi. Na sisi ndio kuna watu wape wameshuka tumewaona, ila tuangalie na sisi tuliokuwepo chini huko ambao mashabiki tunaopigana makelele na watu siku zote, mashabiki ambao tunakimbizana kujaza uwanja. Huwezi kuniambia mashabiki ambao wanaolipa 300,000 wanajaza uwanja kuliko shabiki ambaye analipa shilingi 5,000 au shilingi 10,000. Mshabiki analipa shilingi 10,000 anajaza uwanja. Lieleweke hilo.
Yes, mshabiki ambaye analipa 10,000 anajaza uwanja, lieleweke hilo na kelele zinasikika.
Na kelele zinasikika.
Hayo ni maneno ya shabiki wa Young African akiunguruma kwa uchungu kweli kweli. Huyu anaitwa Suruyanga kutokea Kigamboni, anasema kama unaipata klipu hii basi unaweza kuinyonya na kuisambaza. Da Young African, mpasuko unakuja, maana unaambiwa lisemwalo laja, na kama halijafika basi liko njiani. Hii ni Mangala TV, channel yako pekee inayokupa update zenye ukweli na uhakika kwa 100% kabisa, ndani na nje ya nchi. Naweza kuonyesha komenti yako hapo chini, niambie unatupata ukiwa wapi ama unatuangalia ukipitia mkoa gani. Wengi wakiwa wameonyesha komenti zao. Mohamed Juma kutoka Kibaha naye anatuambia yuko Kibaha huko. Msuma Kwanza kutokea Kariakoo naye anatuambia anatupata vizuri kabisa. Basi na wewe dondosha komenti yako, sisi tutazisoma katika video zinazofuata. Mimi niseme asante kwa kura time yako na kwa heri.